Karibu tena mpenzi mtazamaji. Na gavana wa Busia Paul Otuoma ameachiliwa huru baada ya kuhojiwa na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC mjini Bungoma kwa kipindi cha saa 6 kuelezea sakata ya shilingi bilioni 1.4. Gavana Otuoma anatuhumiwa kwa madai ya kukiuka sheria wakati wa kupeana zabuni ya ujenzi wa sehemu ya kuegesha malori katika kaunti ya Busia. EACC kupitia msemaji wake Stephen Karuga imethibitisha kuwa inaendeleza uchunguzi kuhusiana na ufujaji wa fedha hizo, na iwapo atapatikana na hatia, tume hiyo itapendekeza kukamatwa kwake pamoja na maafisa waliohusika ili kufikishwa mahakamani.
We were just looking at those two main issues. The specific ones, as I told you, were some procurement matters that were to do with the trailer parks. You remember Busia is a frontier border county, and we have been struggling with how to come up with trailer parks. And there has been attempts, and there are few issues they needed clarified. There has also been issues to do, as I said, with the procurements from various companies. I may not be able. I think some of those people have been called here to look into it as part of just their institutional mandate. And I'm sure if there'll be anything, then they'll be able to speak for themselves, to be able to carry over or maybe involve now the other necessary government institutions.